Kweli ni jambo ambalo limeshangaza kidogo watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Sanchoka ni mtu ambaye huwaga hajiassociate sana na mambo ya mziki. Umeona? Sasa kutokana na yeye kuto kujiassociate sana na mambo ya mziki, lakini baada ya Harmonize kutoa nyimbo ya Kidedea, kumuona yeye amefanya ile challenge haraka kiasi kile, hapa ni kuna possibility tunaweza kusema kwamba 50-50. Harmonize akawii kwa watoto kama wale wenye mishepu, kwa hiyo inawezekana ikawa 50-50. Either kweli kuna kitu kinaendelea low key, kwa sababu nimeona page nyingi sana huko mitandaoni watu wanasema kwamba kuna mambo yanaendelea chini ya carpet, lakini pia ukija ukifikiria vizuri inaonyesha kama vile Harmonize yuko na mpenzi wake yule Miss Molly ambaye ni gym member mwenzie, wanafanya mazoezi, lakini japokuwa alisema kwamba ni anko wake, yule binti alisema kwamba Harmonize ni anko wake, lakini ilikuwa ni masiara, tunajua kabisa kwamba hawa ni wapenzi. Sasa ukifikiria kwamba Harmonize ana mpenzi, unaweza kusema kwamba labda kuna project. Umeona eh? Kwa hapo kuna mambo mawili. Either kweli Harmonize ana date na binti au kuna kitu kinaendelea kama inavyosemekana, au labda binti huyo ametumika kama video vixen katika ile nyimbo, kwa sababu tumemwona Harmonize akiwa yuko behind the scene anashoot. Kwa hiyo inawezekana kwamba huyu Sanchoka akawa ametumika kama video vixen, kwa hiyo ameamua kuisupport kwa haraka, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya naye kazi, ili pia kuipa nguvu ile ngoma iweze kwenda. Kwa hiyo yote yanawezekana. Iwapo kama Sanchoka hatoonekana katika music video ya Kidedea, kuna kitu kinaendelea low key kama inavyosemekana. Yaani kama Sanchoka sio video vixen wa nyimbo ya Kidedea, kuna kitu kinaendelea, kwa sababu hatujawahi kumuonaga Sanchoka akiwa na support miziki ya wasanii hawa ambao ni A-list, umeona eh? Lakini kama amesupport ngoma ya Harmonize, alafu Sanchoka mwenyewe unamuona yuko very thank you. Vigezo na masharti vimezingatiwa, basi hapa moja kwa moja lazima tu conclude kwamba kuna kitu kinaendelea behind the scene kama inavyosemekana mitandaoni.